Bwana, mimi Mr. J hapa. Siku ya leo tumeweza kumtembelea Masai Msomi anajiita Masai Msomi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kabla ya yote ya kwanza kumhoji Masai Msomi mawili matatu, basi brother hapa labda ungeweza kujitambulisha kwamba wewe ni nani na kwa ili Watanzania pia waweze kutambua zaidi na zaidi. Labda.
Kwa majina naitwa John au J kwa ujumla. Najishughulisha na kazi moja ya uchapakazi hapa Tanzania. Ni kijana ambaye anapenda maendeleo sana.
Okay, sawa sana. Vijana kama ninyi ndio ambao mnahitajika katika taifa la sasa hivi bila shaka, kwa sababu sasa hivi Tanzania ya viwanda. Moja kwa moja tuende moja kwa moja kwa Mr. Masai au Dr. Masai wanamuita Masai Msomi.
Mm. Ndio, ndio.
Kama Masai Msomi, kutokana na jina lako, nje na jina lako hilo la Masai Msomi, jina lako hasa halisi ni nani ambalo ulipewa na wazazi?
Ndio. Kwa majina naitwa Julius Samwenda.
Oh, kumbe ni Mr.
Eh,
Julius Samhenda.
au kwa majina yangu matatu unaweza ukaniita Dr. Julius Samwenda.
Anaitwa Dr. Julius wala si Masai Msomi, au sio?
Dokta.
Kwa hiyo bila shaka hapa tumekaa J.TRIPLE.
Yes, yes, of course.
Kula tano. Kwa hiyo tupo J.TRIPLE, naitwa John, mwenzangu anaitwa John na hapa yupo Julius. Kwa hiyo tumekaa J.TRIPLE. Kwanza kabisa ni nafasi nyingine tena ambayo tumeweza kupewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kumtembelea Masai Msomi. Leo tupo ofisini kwa Masai Msomi. Hivi Masai Msomi, labda niweze kukuhoji mawili matatu kwa ajili ya faida ya Watanzania na watu wengine wote ambao wanakutazama kabisa kupitia chaneli yetu.
Ndio, ndio. Ndio, karibu sana.
Masai Msomi, cha kwanza kabisa, iliwezekanaje ukajitoa wewe ukaiacha kuifuata jamii yako?
Ndio, ndio. Ndio. Mimi kikubwa nilisema kwamba mimi nilijipenda kwanza, nikapata elimu, nikasoma, hatimaye nikapita pita, nikasoma soma, hatimaye nikafikia kiwango cha udaktari wa tiba mbadala. Basi nikapata cheti, nikasema sasa hakuna sababu ya mimi kukaa katika jamii ya Kimasai. Nikasema angalau nikibadilisha mazingira sio mbaya. Nikajitenga nao, nikaendelea na kazi zangu, lakini sikuweza mimi binafsi kuendelea na kazi zangu. Mimi nilipata udhamini katika kampuni ya Eden Herbal Clinic, ikanidhamini, nikafanya kazi na wao mpaka sasa ndivyo unavyoniona hivi. Nafanya kazi katika kampuni ya Eden Herbal Clinic ambayo inajishughulisha na swala zima la afya kwa upande wa magonjwa sugu na magonjwa nyemelezi, kama unavyoona kabati hivi limejaa.
Oh. Okay, basi poa Masai, mimi nilikuwa nikisikia sana sana kampuni hii ya Eden Herbal Clinic. Nafikiri ni kampuni ambayo inajihusisha katika suala zima la kutibu maradhi sugu na maradhi nyemelezi, ikiwemo matatizo ya typhoid, brucella, amiba, minyoo na kadhalika.
Ndio, ndio.
Sijajua na magonjwa gani mengine, maana mimi nimeshika tu mpaka hapo, yani kwa ujumla.
Kwa ujumla tunajihusisha na utoaji wa huduma za kiafya kwa upande wa magonjwa sugu na magonjwa nyemelezi. Tunaposema magonjwa sugu tunamaanisha yale magonjwa ya muda mrefu au magonjwa yale yaliyokosa tiba au yaliyoshindikana. Lakini tunaposema magonjwa nyemelezi tunamaanisha magonjwa yanayojitokeza kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa au mabadiliko ya mazingira kwa ujumla. Magonjwa hayo ni kama yafuatayo, mimi nitayataja tu baadhi ya magonjwa hayo.
Karibu.
Ni kama malaria sugu, typhoid, ganzi misuli, minyoo, amoeba, pumu aina zote, kipanda uso, ngiri, mgongo, kiuno, chango, gesi, magonjwa ya mkojo, UTI, matatizo ya figo na mapafu, kifua cha mishipa, tumbo la hedhi, maumivu ya mwili, vichomi, majipu, degedege, manjano, asthma, TB, sikoseli, kukosa choo, kukosa usingizi, kukosa hamu ya chakula. Lakini pia magonjwa mengine ya ngozi ndani na nje ya mwili, fangasi ndani na nje ya mwili, pana nyingine nyingi. Kwa ujumla tunashughulika na magonjwa mengi isipokuwa magonjwa kama vile ukimwi, kenza na magonjwa ya
Okay.
Magonjwa mengine, kuna magonjwa yale ambayo kwa kweli hata kiserikali au tunavyojua au tulivyozizoea haina tiba. Kwa ujumla sisi tunashughulika na yale magonjwa yenye tiba tu bila.
Ah, okay. Mimi katika pitapita zangu niliwahi kukutana na vijana wengine pia wanakuambia kwamba anatibu magonjwa yote kasoro ukimwi na mzee. Kwa hiyo Masai anajihusisha katika swala zima la tiba kama hizo. Labda Masai, Watanzania ambaye wanasumbuliwa na maradhi sugu, maradhi nyemelezi, wanaweza kupata kwa namba zipi za simu?
Kwa Watanzania wanaosumbuliwa na maradhi sugu na maradhi nyemelezi wanaweza wakanipata katika namba 0682 07 12 94.
Okay, basi hizo ni namba za Masai za kuweza kumpata Masai kwa ajili ya kuweza kukuhudumia ukiwa na tatizo lolote la kiafya. Labda Masai, jamii yako baada ya wewe kuwa Masai msomi, jamii yako mpaka sasa hivi inakutazama vipi labda?
Jamii yangu kwanza sasa hivi inavyonitazama, kwanza kwa asilimia kubwa ya Wamasai wenzangu hatuelewani. Kwa nini nasema hatuelewani? Hatuelewani kwa sababu kwanza mimi nimeachana na mila za Kimasai. Ndio maana wamejaribu kujitenga na mimi kama mimi nilivyojitenga na wao, kwa sababu wenyewe wamekariri tu maisha yao ya kuchunga na kuishi vichakani.
Okay, labda brother J, kama una lolote la kuweza kumuuliza Masai kabla hatujatoka hapo ofisini kwake, karibu.
Asante sana ndugu Jay. So Masai, ilikuwa ikizoeleka kwamba ninyi Masai ni watu ambao mna maisha ya kuwa na nguo kama vile mashuka, lakini kwa leo hii nashangaa huko umevaa vizuri kabisa na umechomekea.
Ndio.
Sijajua ilikuwaje kuwaje ambao ukaacha utamaduni wenu.
Brother, una michambo.
Wamasai wamezoeleka kama watu wanaofunga vibega au mtu anayefunika jifunika shuka moja.
Ndio, ndio.
Kwa ujumla Wamasai huwa hatuna tabia ya kuvaa nguo kama hizi, masuruali labda na mashati. Tumezoeleka kwa mashuka tu, hakuna hatuvagi hata boxer kwa ujumla.
Ah.
Sisi tunavaga mashuka tu, tunajifunika mashuka maisha.
Ndio. Ah,
Lakini
Masai, punguza ukali wa maneno, au sio? Au kwa kuwa ni Masai aliyeelimika, au sio?
mimi niko tayari kusema lolote, huwa sina sifichagi.
Ndio, ndio.
Mimi niliweza kujitenga na hawa watu kwa sababu kwanza mila zao haziniruhusu mimi kama mimi kuishi katika mazingira yale. Ndio maana mimi nilisoma. Nisingesoma ningekuwa na wao. Kwa hiyo kusoma kwangu imenitenga mimi pamoja na Wamasai wengine.
Okay. Kwa hiyo unawaambiaje vijana wengine wa Kimasai pamoja na vijana wengine wa Kitanzania ambao labda sasa hivi tu wapo nyumbani hawajishughulishi na kitu chochote, enda labda elimu baada ya kufeli labda kwenye swala zima la elimu, lakini wakaja wakaamua tu kwamba na wao basi wabaki nyumbani wafanane na ile jamii ya kwao pale, labda jamii ya labda ya Kimasai, jamii labda ya kabila fulani, kabila fulani. Kwa hiyo unawashauri nini vijana kama hao sasa hivi?
Vijana kama hao mimi nawashauri kwamba wasibakie tu katika mazingira ya nyumbani. Kijana kama kijana, ukibaki katika mazingira ya nyumbani, kwanza unashawishiwa na vitu vingi kama vile madawa ya kulevya na kadhalika. Kwa hiyo ninachowashauri vijana wengine ambao labda kiwango chao cha elimu kilikuwa kidogo, wajitahidi kuchapa kazi. Na kazi kama kijana, kijana kama kijana, huwezi ukafanya kazi katika mazingira ya nyumbani. Lazima ubadilishe mazingira then uendelee kufanya kazi, kwa sababu unapokuwa katika mazingira ya nyumbani kuna vishawishi vingi. Kwa hiyo kijana kama kijana, badilisha mazingira ili uweze kuchapa kazi hapo ukiwa unaangalia malengo pia. Usije ukafanya kazi ili mradi unafanya kazi. Fanya kazi yenye malengo.
Okay, basi moja kwa moja niachane na Masai msomi, labda niende kwa brother hapa, brother J.
mm.
Wewe unazungumziaje kwa vijana ambao wanabagua kazi sasa hivi, yaani kwamba labda unaweza kumwambia kwamba basi kuna kazi fulani lakini na uzito moja mbili tatu, lakini akwambia kweli kabisa hiyo kazi mimi siwezi, na ukiangalia kabisa ni kazi ambayo inalipa. Labda wewe unazungumziaje kwa vijana kama au unawashauri nini brother J?
Unajua brother J, kitu kimoja ambacho sisi vijana kama vijana wa Tanzania tunakalia maisha. Tunaangalia sehemu ambayo yenye raha zaidi kuzidi kazi zingine.
Mtu anaweza akakalii sehemu moja akasema kwamba hapa ndo kuna mafanikio ya haraka. Kwa mfano unaweza ukakuta kuna kazi fulani labda ya kufagia hata barabara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini ukikuta kuna tangazo linaonyesha kuna kazi zingine au nafasi ambazo unaweza ukafika tu ukakaa, ukisema kwamba unakaa tu unaajiriwa moja kwa moja.
Sawa sawa.
Sasa ukilinganisha huyo, yawezekana analipwa ni kiasi kikubwa, afu wewe unaenda kukaa unalipwa ujira kidogo. Sasa tumekalii kwamba ukiajiriwa yawezekana utakuwa msomi au la. Unakuta mtu wa darasa la saba hataki kuchukua kazi kubwa ambayo inaweza ikamfanikisha au ikamfikisha kimalengo. Kwa mfano unakuta mkulima anatoa vibarua, labda let's say hekari moja anamlipa hata 100,000, lakini akaona hii kazi ni ngumu sana, kwa sababu kila siku anaenda kulima, anahitaji kazi ambayo ni ya ofisini. Lakini hatujui kwamba tunatumia akili. Unakuta mwingine elimu yake ni kidogo, lakini anahitaji kazi kubwa.
Okay.
Watanzania kama Watanzania, mimi nawashauri kitu kimoja, tusiishi kwa kuiga maisha, tuishi kwa kupambana na kazi, chapa kazi yoyote ile.
Ndio.
Kwa mfano ndugu yetu Masai hapa, ukiangalia jamii yao inapenda sana kufuga nini, ng'ombe, lakini yeye kajitoa mwanga hadi leo ni dokta. Nimesikia mambo fulani fulani hapa akitaja baadhi ya magonjwa wanatibu, malaria sugu, ambapo akajitoa kwa ujumla ni kuelimisha jamii kwa ujumla. So thanks to him.
Okay, asante sana Mr. J pamoja na Mr. Masai. Moja kwa moja na mimi pia ni Mr. J, tuko J.TRIPLE au sio?
Yeah.
Tuko J J J triple. Kwa hiyo nafikiri sote tunapinga ile kauli ya kwamba tunasema kwamba bwana, mimi nasubiri baba afe nije nirithi, si ndio?
Ndio, ndio,
Au nasubiri wazazi wafe nije nirithi kitu fulani au mali fulani, labda nije nirithi ng'ombe, nije nirithi kiwanja, nije nirithi labda tuseme gari nini. Kwa hiyo kila kitu tunajitafutia sisi wenyewe, au sio? Kwa hiyo kwa sababu tunapenda sana tukatumia msemo usemao kwamba marehemu hufa na chake, au sio?
ndio, ndio. Eh,
Asante sana Mr. Masai, leo tumeweza kutembelea hapa ofisini kwako. Hatuna mengi sana Mr. Masai, lakini pia tunasema kwamba una kazi nzuri sana ambayo inaweza ikawafurahisha Watanzania kwa ujumla. Labda waonyeshe Watanzania miongoni mwa bidhaa ulizonazo.
kama hivi nilivyoziandalia.
Okay. Okay, asante sana Mr. Masai. Hatuna mengi sana. Labda pia uweze kuwaaga Watanzania kwamba labda nisije nikaacha hivi hivi, hebu sema neno lolote kwa Watanzania dakika sekunde 30, au sio?
Kikubwa ninachowashauri Watanzania wenzangu, kwanza tuchape kazi kama kauli mbiu ya nchi yetu inavyosema, kazi tu. Tuchape kazi, tupambane kadri ya uwezo wetu. Lakini vijana, niwashaurini vijana, tusije tukaridhika na maisha ya nyumbani. Badilisha mazingira kusudi kufikia malengo. Unapoangalia vile vya wazazi, unazidi kupumbazwa na vile vya wazazi vilivyoko nyumbani. Sasa usisubirie vile vya wazazi, vile ni vya mzazi wako, tafuta vya kwako ili na wewe uringe useme nina vya kwangu hivi hapa.
Okay, asante sana Masai. Bila shaka kijana mwenzangu umeweza kujifunza mawili matatu yaliyoweza kuzungumzwa na Dr. Masai hapa. Amesisitiza swala zima la uchapaji kazi na kujituma wewe binafsi kama kijana wa Kitanzania. Kwa hiyo mimi niseme nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe ambayo unaendelea kututazama, na pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Masai ambaye ameweza kutupokea hapa ofisini kwako. Kwa hiyo Masai bwana, mimi tunashukuru, tutazidi kukutembelea tena kwa mara nyingine hapa ofisini kwako.
Sawa, karibuni sana. Ndio, ndio, karibuni sana.
Asante sana Mr. J.
Yes.
Tunashukuru kwa ushirikiano wote wa pamoja, na pia tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekutana JJ wote, au sio?
Mm.
Shukrani sana.
Poa poa basi. Hamna noma, tutazidi.
Haya, poa.
Haya.